KKKT yajitosa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hii habari ipo ukurasa wake wa 5.
Wait, rudia kwanza.
KKKT yajitosa uchaguzi serikali za mitaa.
Uh-uh.
Ehe.
Kivipi yani?
Ina maelezo kidogo.
Ninaomba sana wanadayosisi yetu popote mlipo muweze kushiriki kikamilifu katika mchakato mzima, na kwa wale ambao wanaona wana vipawa waweze kugombea. Hii habari inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa 5. Ni kutoka Moshi. Ni mkuu wa dayosisi ya Kaskazini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Askofu Frederick Shoo amewataka waumini wa kanisa hilo wenye vipawa vya uongozi kuwania nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani na uchaguzi mkuu 2025.
Du.
Shoo bwana anataka wenye vipawa wajitose huko.
Yeah.
Ehe.
Ndio.
Yeah, kuna shida kwani?
Hakuna shida yoyote.
Amegusa.
Sasa mimi naona wenye vipawa hawa, hivi wenye vipawa si ndio huwa wanapita bila kupingwa hawa?
Ndio.
Eh?
Kipawa unajua ni nini?
Kipawa ni nini?
Ni kipaji.
Kipaji ulichokuwa nacho.
Yaani ni karama.
Ile ambayo umezaliwa nayo, sio ya kufundishwa darasani.
Nayo.
Sio kukalilishwa.
Yes.
Kwa maana hiyo hapa wanatakiwa wenye vipawa.
Mwenye karama ya uongozi.
Wanatakiwa
Karama, wenye
Vipawa.
wenye vipawa tu.
vipawa. Ndio.
Na ndio tulionao huku ambao wanatuongoza saizi.
Hajasema tu ila amesema wenye vipawa.
Aha. Na mimi nikaongeza hivi, hapa tuchague wenye vipawa tu hapa. Nyinyi mnadhani wanatakiwa wao wenye vipawa tu?
Ah. Ah, nakuelewa.
Ama mimi hapana.
Kuna mahala mimi nakuja binafsi unataka twende pamoja, lakini naona unataka mimi ndo nitangulie.
Saizi nimekuelewa.
Ah,
Binafsi wewe umenielewa?
Saizi nimekuelewa kwenye point yako.
Sasa
kwenye vipawa tu hapo.
Eh.
Hapana. Mimi kipawa tu hakitoshi.
tuzingatie nini hapa?
Vingine vya ziada ambavyo vinaweza vikamfanya mtu awe kiongozi.
Ah, okay, mfano.
Mfano, sijui.
Yeah.
Kukubalika, si ndio?
Au ndio ya uadilifu na nini. Lakini
Umeelewa kwamba hapo, yani wewe sasa umeelewa kwamba ninamaanisha nini?
Hapa mimi hivi mnajua serikali ya 2025
Yaani kwa sababu tu una kipawa itoshe kuwa kiongozi? Hapana.
kuna namna nyingine pia tuitazamie.
Hata kama hajui kusoma na kuandika, wewe kiongozi.
Yes.
Kisa tuna kipawa.
Unaweza ukapita bila kupingwa.
Man serious? Ingawaje anaweza akatafuta wataalamu wa kuandika miradi tofauti tofauti wakamsaidia katika kuandika hiyo miradi na tukapata labda fedha kwenye kuendesha miradi yetu.
Unanielewa? Yeah.
Jina lake watamwandikia watu.
Lakini
jongo.
kusoma na kuandika ni muhimu bwana.
Ndio. Unajua hii ni 2023.
Ni muhimu sana.
Nadhani hilo ni moja kati ya vitu vinazingatiwa.
Naam.
Ndio kabisa. 2024 mwakani si mbali.
Ndio.
Sio mbali.
Tunakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, au sio?
Ndio.
Asilimia kubwa uchaguzi wa serikali za mitaa, matokeo yake ndio huwa yanakuja kuwa matokeo ya uchaguzi mkuu.
Ya uchaguzi mkuu.
Yaani chama, asilimia kubwa katika chaguzi ambazo zimetokea nchini Tanzania, kile chama ambacho kinapata wengi hapa ndicho huwa kinaenda kutoa rais, kinaenda kutoa wabunge wengi, kinaenda kutoa pia na
Wabunge na kuunda serikali kwa ujumla.
Yeah.
madiwani wengi na kuunda serikali kwa ujumla. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tushiriki wote kikamilifu hapa.
Na kwenye kipawa.
Sio vipawa peke yake kwa hiyo.
Ukiwa na kipawa hapa unapita bila kupingwa.
Kwani sisi tumeshakataa kuhusiana na issue ya kupita bila kupingwa?
Ijapo
Bila kupingwa.
yes.
Sasa
Yeah.
Ikitokea unapingaje?
Taratibu tu zitafuatwa.
Jongo huko mbali tungegonga.
Ijapo kwenye eneo la kipawa, unajua mtu akiwa na kipawa labda cha uongozi, akawa na sifa nyingine ndogo ndogo, kwa mfano labda uadilifu na vitu vingine.
Sifa saidizi.
Yes, asante sana Nana, umenipa neno zuri sana.
Ndio.
Nadhani anakuwa kiongozi bora sana.
Yes.
Ndio.
Anakuwa kiongozi mzuri. Ila akikosa kipawa, hizi nyingine nyingine kuna namna anaweza kupelea sehemu.